Malengo yangu ni ndoa na familia yenye upendo.
Na unajiona wapi ndani ya miaka 5?
Nitakuwa kwenye ndoa yenye familia na watoto wenye familia yenye upendo.
Unatarajia kuwa mume wa aina gani?
Mume mwenye upendo kwenye familia ya watoto wenye upendo.
Sawa. Na baba wa aina gani?
Baba mwenye watoto wengi wenye familia yenye upendo.
Na mke mwenye upendo.
Ndio.
Na jirani mwenye upendo.
Ndio mzee.
Utatatua vipi changamoto za mahusiano yenu?
Kwa kutumia upendo tutatatua changamoto zetu.
Kijana anapenda mashairi sana. Badala ya kujibu majibu yenye manufaa kwa taifa, hapa nampa 0.2. Yaani 5 ya
Kera kwangu, lakini mzee.
10. Kabla ya kuwa na binti yangu, ushawahi kuwa na mahusiano yoyote?
Ndio.
Mahusiano mangapi na kwa nini yalifeli? Na kama yalifeli, unaamini vipi kwamba kwa binti yangu haiwezi kufeli?
Mzee, binti yako ni binti wa kipekee sana na nampenda sana.
Najua hilo. Hujajibu swali langu la awali.
Swali lipi tena?
Msahaulifu pia.
Kera kwangu.
Kabla ya kuwa na mahusiano na binti yangu, uliwahi kuwa na mahusiano mangapi?
Nilikuwa na mahusiano 25.
Nini?
Ila mzee, si nimesema ukweli. Hapo kwenye kusema ukweli andika kwamba kijana kasema ukweli, nampa 10 ya 10.
Hapa inabidi aende Aga Khan, Indumandali, Allegiance, Lugalo, Muhimbili, KCMC ili kudhibitisha kama damu yake iko salama.
Ke, sio kunipa 10 ya 10 kwa sababu nimesema ukweli?
Na mahusiano yako ya mwisho yalikuwa lini?
Jana.
Nini?
Asante sana mzee, mimi nashukuru kwa kukutana na wewe. Nashukuru pia kwa kuja mpaka hapa. Tutaonana siku nyingine.
Na kwa kuondoka kabla ya kumaliza mazungumzo yetu, nakupa 1 ya 100.
Sawa. Mpaka nije nioe mimi. Ah, kipengele aise. Mkwe gani ana maswali kama tuko kwenye usaili? Haya sasa, wapenzi watazamaji, mchumba wa 42 kwenye ligi ya wachumba wa Ande ametolewa kwenye kinyang'anyiro cha wachumba kwa sababu baba yake ni mkorofi sana. Naomba msondoke, kaeni na mimi mshuhudie nini kinachoenda kuendelea.